Naam, unaendelea kuangalia matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mji wa pwani wa Mbour nchini Senegal una utamaduni mkubwa katika uvuvi. Pia unaheshimiwa sana kwa kuwa mji muhimu kwa wahamiaji wa Afrika Magharibi wanaoanzia safari zao hapo, wakiweka maisha yao hatarini kwa safari za baharini kuelekea visiwa vya Canary hadi Ulaya. Baadhi ya wahamiaji wanaondoka huko wakitumia boti ndogo zinazojulikana kama mitumbwi hufanikiwa katika safari yao, lakini tangu mwaka 2020 kadri idadi ya wahamiaji inavyoongezeka ndivyo maasibu yanavyokumba mji wa Mbour. Kila mwaka maelfu ya wahamiaji wamepotelea baharini, wengine wamerudi wakiwa na msongo mkubwa wa mawazo kuhusu safari yao. Waandishi wa Sauti ya Amerika Alison Fernandez na Mbaye Ndir wamezitembelea familia za watu waliovunjika moyo na waathirika na kuandaa makala ifuatayo. Kenneth Bwire anaisoma ripoti kamili.
Rokaya Diop anaishi katika wilaya ya Tefes Mbour ambayo wakazi wake wengi ni wavuvi. Ni mama wa watoto 10. Ametundika picha za familia yake kwenye ukuta nyumbani kwake, lakini picha za mtoto wake wa kiume Abdu zimefunikwa ili kuficha sura yake.
Damay teg rek di seetaan noonu, bu ma paree ma dëpp ko.
Huwa anaangalia picha hizi na ninapomaliza nazifunika kwa sababu watoto hulia wanapoziona. Hii ndio sababu baada ya kuziangalia nazirudisha.
Abdullah Kate Faya alikuwa na umri wa miaka 22 alipofariki mwezi Oktoba mwaka 2020. Alikuwa akitegemea uvuvi kwa kujikimu kimaisha pamoja na kumsaidia mama yake.
Xam nga bu muy liggéey fii
Alipokuwa ananiona nikifanya kazi, alikuwa akiniambia, umechoka sana, nitakusaidia. Baba yangu hakupi chochote.
góorgóorlu
Faye aliondoka nyumbani bila kumwaga mama yake. Usiku wa Oktoba tarehe 22 mwaka 2020, yeye pamoja na watu wengine 200 walipata boti na kuanza safari kuelekea visiwa vya Kanari. Saa chache baada ya kuondoka, injini ya boti ililipuka na kuwaka moto uliosambaa kabisa. Video iliyowekwa kwenye internet inaonyesha wingu zito la moshi na baadhi ya waathirika wakiokolewa. Faye alikuwa miongoni mwa watu karibu 140 ambao hawakunusurika katika ajali hiyo, kulingana na shirika la kimataifa la wahamiaji ambalo lilitaja tukio hilo kuwa ajali mbaya zaidi ya boti ya mwaka 2020. Diouf anamkumbuka kila mtu katika mtaa wake akizungumzia ajali hiyo. Hakujua kwamba kijana wake alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wamefariki hadi mpwa wake alipomwambia wiki chache baadaye. Mwili wa Faye haukupatikana. Hadi sasa mamake huwa anapitia hali ngumu sana kutokana na kifo cha mtoto wake.
ba xam daal dinaa ko gis wala duma ko gis waaye.
Kila mara ninapofikiria kuhusu kijana wangu nashindwa kujizuia. Nakumbwa na mawazo sana iwapo nitawahi kumwona tena au la. Lakini najua kwamba alizikwa chini ya mchanga wa bahari. Inaniuma sana kwamba mtoto wangu alifariki.
Mji wa Mbour uko kiasi cha kilomita 80 kusini mashariki mwa mji mkuu wa Senegal, Dakar. Mji huo wa pwani una karibu wakazi 200,000 ambao wanategemea uvuvi na utalii kujikimu kimaisha. Lakini mwaka 2020, wakati uchumi ulipokuwa mbaya sana kutokana na ukosefu wa samaki baharini, ushindani kutoka nje ya nchi na masoko kufungwa kutokana na janga, idadi kubwa ya vijana walianza kuuhama mji huo na kwenda nje ya nchi kutafuta kazi. Katika sehemu za uvuvi, mitumbwi mitupu imekaa tu. Wazee wanaomiliki boti hizo wamekata tamaa, wakisema kwamba ni vijana wachache sana waliopo kufanya kazi.
Booy seet presque at mi.
Mtumbwi wangu haujakwenda baharini kwa zaidi ya miezi 3. Hii ni kwa sababu idadi kubwa ya vijana wameondoka na waliosalia hawajui namna ya kuvua samaki. Ndio maana mtumbwi uko hapa ufukweni.
Zaidi ya watu 600,000 wanajihusisha na uvuvi kote nchini Senegal. Lakini kama ilivyo katika mji wa Mbour, changamoto za kiuchumi kote nchini humo ziliongezeka mwaka 2020 na idadi kubwa ya watu wakaanza kuondoka nchini. Kuondoka kwao kunakaribiana na idadi kubwa ya wahamiaji haramu wanaowasili kwenye visiwa vya Kanari. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Spain, idadi ya wahamiaji haramu wanaowasili kwenye visiwa vya Kanari Iliongezeka kutoka 2700 mwaka 2019 hadi zaidi ya 23,000 mwaka uliofuata. Wizara hiyo ilisema kwamba haijawahi kuona idadi kama hiyo ya wahamiaji haramu tangu mwaka 2006, wakati zaidi ya watu 31,000 kutoka Africa waliwasili Gran Canaria ambayo ni sehemu ya visiwa. Mvuvi wa Mbour Abdoulaye Ndong aliamua kufanya safari hatari sana kuvuka bahari ili kuitafutia familia yake maisha mazuri.
Boobu fii dafa metti.
Maisha yangu yalikuwa magumu hapa, sikuwa na chakula cha kutosha kuilisha familia yangu. Hiyo ndiyo sababu nilichukua hatua hatari ya kuondoka. Siku 3 za kwanza zilikuwa ngumu sana kiasi kwamba karibu tuamue turudi tulipotoka. Bahari ilikuwa imechafuka sana. Kwa kweli kuna hatari kubwa sana kusafiri baharini. Anayefaulu kumaliza safari ana bahati sana.
Baada ya safari ya siku 10, Ndong aliwasili visiwa vya Canary katika mji mkubwa wa Las Palmas. Alisafiri hadi kusini mwa Spain na kufanya kazi mbalimbali, lakini baada ya miaka 4 alifurushwa kwa sababu hakuwa na stakabadhi stahiki. Wakati nchi za Afrika Kaskazini kama Libya na Moroko zikiimarisha ulinzi kwenye mipaka yao, wahamiaji wanajaribu kuingia Ulaya wakitumia safari za baharini katika miaka miwili iliyopita. Hii ni kulingana na shirika la kimataifa linalofuatilia wahamiaji la IOM. Alpha Saidba, msemaji wa IOM Afrika Magharibi na Kati, amesema kwamba shirika lake liliripoti vifo vya wahamiaji 785 mwaka huu, wakiwemo watoto 50. Amesema kwamba huenda idadi hiyo ni ndogo kuliko ilivyo rasmi kwa sababu boti nyingi huzama bila kujulikana na hakuna mtu ananusurika na kuripoti ajali hizo. Elhaj Goji Sek, baba mwenye familia ya watoto watatu, amehangaika sana kuihudumia familia yake. Mapema mwaka 2021 aliwalipa walanguzi wa binadamu faranga 400,000, karibu dola 700, ili wamsafirishe hadi Spain akiwa na matumaini ya kuboresha maisha ya familia yake. Lakini baada ya siku 15 ya safari baharini, umbali pekee aliyofika ni Mauritania, ambayo ni jirani wa Senegal upande wa kaskazini. Alifika mji wa kaskazini mashariki wa Nouadhibou. Hawezi kusahau safari hiyo ya kutisha.
Parce que da ngay nekk ci biir gaal gi,
Ukiwa katika boti, mawimbi mazito yanakupiga na kuloa kabisa. Safari ilidumu wiki nzima. Ilikuwa ngumu bila kula wala kunywa, watu hufariki na kutupwa baharini. Hata hatujui ni akina nani. Baadhi ya watu walipata wazimu kabla ya kufika mwisho wa safari. Wengine hufika wakiwa na matatizo ya miguu na hawawezi kutembea kwa sababu miguu imepigwa sana na baridi.
Déplacé, waaw, ñëpp a dof, ñii dof, ñii am problème mu tànk.
Licha ya haya, Seck alijaribu kuvuka bahari kwa mara nyingine miezi 4 baadaye, baada ya kushawishiwa na marafiki waliofanikiwa kufika Ulaya. Mara hii alilipa kiasi cha dola 750.
Ñooñu souvent dañ may woo.
Marafiki zangu walinipigia simu na kuniambia kwamba walikuwa wanafanya kazi Spain na kwamba maisha yalikuwa mazuri huko. Wazo lilikomaa akilini mwangu na nikawa nafikiria sana kila mara namna ya kuisaidia familia yangu.
Pour mën a soutenir famille bi.
Kwa mara nyingine tena, Seck hakufika mbali. Safari yake iliishia Mauritania. Alikaa katika kambi 3 za wakimbizi kabla ya kurudishwa Senegal. Wahamiaji wengi hufariki wakiwa baharini na vifo hivyo huwa havina wa kusimulia. Lakini sio kifo cha Osman Faye, kijana aliyekuwa na umri wa miaka 14 aliyezama mwaka 2020 na kifo chake kiliangaziwa kote nchini Senegal. Baba yake aliripotiwa kwamba alikuwa amelipa dola 420 kwa walanguzi ili kumsaidia kijana huyo aliyekuwa mchezaji mzuri wa mpira aliyejulikana sana kama Dodo afike Ulaya ili asajiliwe katika vilabu kwa mafunzo ya mpira. Mwandishi wa habari wa Mbour Hadi Ndoye alifuatilia sana tukio hilo.
Dit-il pour qu'il regagne
Baba yake alikuwa na uwezo wa kuihudumia familia yake. Ni mtu ambaye huwa anazisaidia familia maskini. Kwa hivyo hakuwa na haja kumpeleka mtoto wake uhamishoni.
de subvenir aux besoins de sa famille. C'est quelqu'un qui soutient les daara.
Alassane Sow na rafiki wake tena walisafiri na Dodo.
Walikuwa miongoni mwa wahamiaji zaidi ya 200 waliokuwa wakisafiri pamoja katika boti lililoondoka Mbour usiku wa manane. Waliishiwa chakula na maji. Baada ya siku 10 baharini, waendesha boti walibadili mwendo na kurudi walipotoka. Dodo alikuwa amefariki siku 4 kabla.
Sonnoon na, il était très faible même.
Alikuwa amechoka sana, alikuwa amedhoofika sana. Inahitaji uwe na nguvu sana, kwa sababu safari hiyo sio ya watoto, ni ya watu wazima. Mtu asiyekula hana nguvu, hawezi.
Quelqu'un qui mange pas, il n'a pas de force.
Alassane Sow alisema kwamba watu watatu walifariki wakati wa safari hiyo na miili yao kutupwa baharini. Baadaye baba ya Dodo alikuwa miongoni mwa wanaume watatu waliofunguliwa mashtaka mahakamani mjini Mbour na kuhukumiwa miaka 2 bila kuzuiliwa gerezani kwa kuhatarisha maisha ya mtoto wake. Walihukumiwa mwezi mmoja gerezani kwa kuwalipa pesa walanguzi wa binadamu.
En condamnant le papa de Doudou,
Kwa kumhukumu baba yake Dudu miaka 2 pamoja na mwezi mmoja gerezani, ulikuwa ujumbe tu kwa kuwaambia wazazi wengine kwamba wasijaribu kile ambacho baba yake Dudu alifanya.
n'essayez pas, ne menez pas vos enfants dans les pirogues.
Usijaribu kuongoza watoto wako kupanda boti, ni hatua tu ya kuwatisha.
C'était juste pour faire peur, pour les apeurer.
Kesi hiyo ilikuwa ya kwanza nchini Senegal ambapo mzazi wa mtoto mdogo mhamiaji haramu alihukumiwa gerezani. Uamuzi wa mahakama uliotolewa wakati muungano wa wahamiaji nchini Senegal ulisema kwamba kulikuwepo na ongezeko kubwa sana la wasafiri wanaotoweka wakiwa baharini.
En 2019, on a 655 disparus.
Mwaka wa 2019 tulisajili wahamiaji 655 waliotoweka. Mwaka 2020 wahamiaji 2170 walitoweka na mwaka 2021 wahamiaji 4404 hawajulikani walipo. Karibu watu wote ambao hawajulikani walipo hawawezi kupatikana.
Wakati idadi ya safari za wahamiaji zikiendelea kuongezeka, serikali ya Senegal ilianzisha kamati maalum mwaka 2021 kwa lengo la kukomesha uhamiaji haramu na kuimarisha mfumo wa usalama wa nchi hiyo.
L'aspect sécuritaire est important. Il faut identifier
Maslahi ya nchi ni muhimu sana. Ni lazima tutambue kwamba watu wanataka kutoka nje ya nchi na tuchukue hatua kwa haraka sana, pamoja na kuwachukulia hatua kali walanguzi wa binadamu, wapatiwe adhabu kali. Ni kuwasaka wahusika, kwa sababu tunawatambua kama watu wahalifu, watu wanaotaka kutengeneza pesa kwa kuwalaghai watu wasiokuwa na hatia.
criminels, comme des gens qui font de l'argent.
Wakati huo huo, serikali ya Senegal imetekeleza sera zinazolenga kutoa ajira kwa vijana. Theluthi tatu ya idadi ya jumla ya watu wenye umri kati ya miaka 14 na 34 nchini Senegal hawana ajira. Hii leo maafisa wanadai kwamba wamefanikiwa kukabiliana na wahamiaji haramu.
Ceux qui partent ne partent plus de nos côtes.
Wanaoondoka hawapiti tena kwenye pwani zetu, kwani uhamiaji haramu umeshughulikiwa kwa sababu usalama umeimarishwa. Lakini kama nilivyosema, kuna masuala mawili ya kuzingatiwa sana kwa muda mrefu hapa Senegal, ambayo ni uhamiaji na maendeleo.
Sama gars yi, naka mu?
Kama sehemu ya kazi yake katika muungano wa kukabiliana na uhamiaji haramu Le Village du Migrant, Ahmadu Gueye anatoa elimu kwa vijana kuhusu hatari ya kuwa mhamiaji haramu.
On parvient à convaincre certains, mais il y a des têtes dures.
Huwa tunafaulu kuwashawishi baadhi ya watu, lakini kuna wale vichwa ngumu. Chochote unachowaambia hakina maana.
Voilà. Parce qu'ils pensent que c'est la seule solution.
Alassane Sow amebadilisha fikra zake. Hana tena haja ya kuondoka Mbour kwa njia haramu. Hataki kuyaweka maisha yake hatarini kuelekea visiwa vya Kanari.
Même en me donnant 1 milliard.
Hata ukinipa faranga bilioni 1 ili nipande boti, siwezi kuthubutu. Nitakushtaki kwa polisi. Sitakubali kupanda boti kuvuka bahari, kwa sababu hicho ni kifo. Ni kwa sababu tu ya pesa, haiwezi kulinganishwa na thamani ya uhai wangu.
La richesse là, ça ne vaut pas quoi pour moi. Mais dara bu baaxee rek nga waxee
Ndoto yake sasa ni kuwa na duka lake la kuuza nguo nchini mwake.
instant yi mooy loolu. Waaye Sénégal dafa neex de, bu ñu amoon lu ñu gënal bàyyi duñ sax jaar ci ndox mi.
Senegal ni nchi tulivu. Kama tungekuwa na uwezo, hakika tusingekuwa tunakwenda baharini.
Shukrani sana.